Gilly Bonny Online TV.
Kwa nafasi ya pekee kabisa nachukua fursa hii kutoa shukurani zangu za dhati kwako natoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambaye katika kipindi cha uongozi wake ameendelea kuifanyia idara ya uhamiaji mambo mengi makubwa, ikiwemo uboreshaji wa maslahi ya maafisa, askari na watumishi wote, uimarishaji wa vitendea kazi na mifumo, uboreshaji na ujenzi wa ofisi mpya pamoja na ununuzi wa vyombo vya usafiri kama tunavyoshuhudia leo hii hapa. Hakika tunamshukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba pia kukushukuru wewe binafsi pamoja na majukumu mengi ya kitaifa ulionayo kuweza kujumuika nasi leo hapa ili kuweza kukabidhi magari 13 ambayo ni kwa ajili ya matumizi ya baadhi ya ofisi za uhamiaji mikoa, wilaya na vituo vya kuingia na kutoka nchini. Vile vile napenda kutoa shukurani za dhati kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ikiongozwa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Bwana Innocent Bashungwa kuendelea kutusimamia na kutupa maelekezo ya msingi katika kufanikisha shabaha na malengo ya idara na serikali kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee napenda pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru maafisa, askari na watumishi wote wa idara ya uhamiaji kwa mchango wao mkubwa katika kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao kwa weledi. Tunaamini kupatikana kwa magari haya kutakuwa chachu ya kuongeza kasi ya utekelezaji wa majukumu yetu, hasa katika suala la kufanya doria na misako ya mara kwa mara katika maeneo yote ya nchi yetu, kuhakikisha usalama pamoja na kuongeza mapato kwa taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, magari haya tunapokea leo yapo 13, yalinunuliwa na wakala wa ununuzi serikalini GPSA kwa mwaka wa fedha 2023/2024 na bado hivi karibuni tunatarajia kupokea magari mengine 6 aina ya Toyota Land Cruiser 250. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2023/2024 kilitengwa kiasi cha shilingi bilioni 3.9 ambapo idara ya uhamiaji ilinunua jumla ya magari 17 aina ya Toyota Land Cruiser Hardtop 11 na Toyota Prado 6 model 250 ambazo tunatarajia kupata. Aidha, kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2024/2025 kiasi cha shilingi bilioni 3.5 kilitengwa ambapo idara ya uhamiaji inategemea kupata au kununua magari mengine 11. Mheshimiwa mgeni rasmi, mahitaji halisi ya vyombo vya usafiri kwa idara ya uhamiaji ni pamoja na magari 370, pikipiki 600 na boti 13. Vile vile idara inahitaji na kukua na karakana za kikanda ambazo zitasaidia kupunguza gharama za matengenezo. Kwa kwanza tutaanzia na Dar es Salaam, Dodoma na Tanga katika chuo cha uhamiaji Rafael Kubaga ili kuhakikisha magari haya yanapata huduma mara kwa mara na kwa gharama nafuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matumaini yetu kwa serikali kuwa itaendelea kuiwezesha idara kufikia mahitaji halisi ili kuweza kuimarisha ufanisi katika utendaji wetu wa kazi. Kwa mara nyingine tena, napenda kukushukuru kwa kuwa na sisi katika tukio hili muhimu na tunaahidi kwamba magari haya yatafanya kazi inayotarajiwa na tutaendelea kuyatunza ili yaweze kutumika kwa muda mrefu. Magari haya yatagawiwa katika maeneo yenye uhitaji mkubwa kama nilivyosema awali ili yaweze kutumika katika kutekeleza majukumu ya uhamiaji zaidi katika shughuli za doria na udhibiti wa wahamiaji haramu. Tunaahidi kwamba tutakuwa na Kutakuwa na mabadiliko makubwa katika utendaji wetu kutokana na upatikanaji kwa magari haya na hivyo kuongeza tija na ufanisi katika taifa kwa ujumla.
Napenda kutoa shukrani zangu kwako Mheshimiwa Dr. Anna Peter Makakala, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, kwa kunialika ili niweze kujumuika nanyi katika tukio hili muhimu la ukabidhi magari 13 kwa ajili ya matumizi ya ofisi ya idara yetu ya uhamiaji. Aidha, naomba niungane naye Kamishna Jenerali wa Uhamiaji kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambaye katika kipindi chake cha uongozi tunaendelea kushuhudia juhudi zake za kuwezesha Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi sambamba na vyombo vilivyo chini yake, idara na taasisi, kutekeleza majukumu yake ya kila siku kwa kuboresha maslahi ya watumishi pamoja na vitendea kazi mbalimbali vikiwemo vyombo vya usafiri, kama ambavyo tunaendelea kushuhudia hivi punde zoezi la ukabidhi magari mapya 13. Lakini tumesikia kwamba katika bajeti hii miaka minne tunatarajia kununua magari 60. Kwa hiyo ni kazi kubwa, na kwa hata hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Nimesikia taarifa yako fupi juu ya ununuzi wa vyombo vya usafiri na ninapenda kuipongeza idara ya uhamiaji kwa kuendelea kutenga bajeti kila mwaka kwa ajili ya ununuzi wa vyombo hivi vya usafiri. Kama nilivyotangulia kusema, pongezi zote hizi zinatokana na misingi mizuri iliyowekwa na serikali ya awamu ya sita ambayo kila mwaka imeendelea kuongeza bajeti katika vyombo vya hivi vya usalama ili kuwezesha kutekeleza majukumu yake ya msingi. Hatua hii ni utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025 ambapo kupitia ibara yake ya 105 inahimiza serikali kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu, raia wake na mali zao, ili kudumisha umoja, mshikamano, amani na utulivu ambazo ni tunu kuu za taifa letu kwa kuielekeza serikali. Naomba ninukuu hii ibara ya 105: kuboresha mazingira ya kazi kwa kuwapatia makazi bora na kuongezea uwezo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuvipatia mafunzo ya kitaaluma na kitaalamu, vitendea kazi na zana za kisasa zinazoendana na teknolojia ya kisasa. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wageni waalikwa, napenda kuhakikishia kuwa mimi na viongozi wenzangu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tutaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha kuwa maono haya ya viongozi wakuu wa vyombo vya usalama vilivyo chini ya wizara yanafikiwa kama ambavyo imeelekezwa kwa kadri bajeti itakavyoruhusu. Nafurahi kuona kuwa hatua kama hizi ni kwa vyombo vyote vya usalama vilivyo chini ya wizara. Mfano, Kamishna Jenerali, katika hotuba yako umegusia juu ya idara kutenga jumla ya shilingi bilioni 3.2 kwa ajili ya ununuzi wa magari 11 katika mwaka huu wa fedha wa 2024 2025. Hata hivyo, natambua kuwa kwa ujumla wake katika kipindi hiki wizara imetenga jumla ya shilingi bilioni 46 milioni 267 laki saba laki tisa hamsini na sita zikiwemo hizo za idara ya uhamiaji ambazo zitasaidia kununua magari mapya kwa wizara nzima, magari 435 kwa ajili ya shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na vyombo vya usalama vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na kama nilivyotangulia kusema, maboresho haya yanaendelea kufanyika katika vyombo vyetu vyote, yanatokana maono ya Mheshimiwa Rais ya kuboresha vyombo vya usalama ikiwemo idara ya uhamiaji ili iwe ya kisasa kwa kuendelea kuipatia rasilimali watu, programu za mafunzo, vitendea kazi vya kisasa na miundombinu wezeshi ili iweze kutoa huduma bora kwa wananchi kama ilivyopendekezwa na Tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini aliyoiunda Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu. Ndugu viongozi na ndugu wageni waalikwa, ni imani yangu kuwa magari haya yatatumika vyema kwa matumizi yaliyokusudiwa na pia yatatunzwa vizuri kwa kufuata kanuni za uendeshaji na utunzaji wa vyombo vya moto. Ndugu Kamishna Jenerali na ndugu viongozi waalikwa, kwa hafla hii fupi naomba nisiwe mwingi wa maneno, badala yake niendelee kuwashukuru kwa mwaliko huu na kuwapongeza kwa juhudi mnazofanya kuhakikisha rasilimali fedha zinazopatikana zinatumika kutatua changamoto zinazokabili idara ya uhamiaji. Tumeshuhudia kazi kubwa unayofanyika idara hii, na nichukue nafasi hii kukupongeza wewe binafsi Kamishna Jenerali pamoja na wasaidizi wako kwa kazi kubwa mnayofanya. Sisi kama viongozi wa wizara tunatambua na tunaona juhudi mbalimbali unazofanya katika kuboresha utendaji kazi wa idara yetu ya uhamiaji. Hongera sana kamishna na wasaidizi wako.
Ndugu Kamishna Jenerali na viongozi mlioko hapa na wageni waalikwa, baada ya kusema maneno haya machache, naomba sasa nifanye jukumu mlilonitia la kukabidhi magari 13 kwa ajili ya matumizi ya idara ya uhamiaji. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uhamiaji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.